Tuko hapa na MC Eddie ako na stress.
Kwa nini?
Eddie ako na stress, Eddie ako na stress, Eddie ako na stress, baby ameenda. We Andrew, kuja usaidie huyu kijana. We saidie huyu kijana.
Height tu.
Hii naye ni personal. Huyu jamaa tangu baby aende hivyo tu alihandova hivi suitcase, kijana ako na wasiwasi.
By the way, hadi alikuwa amekaa pale peke yake. Hebu angalia watu wamekaa hapa.
Mhm.
Yeye amekaa pale peke yake.
Manze, lakini ona video gani una edit
Bana, nilikuwa na edit video bana, wacheni siasa.
Si hawa walikuwa na edit.
na huyu alisha edit kitambo.
Sikiza, hawa walikuwa na edit pia. Wewe mbona uli edit peke yako?
Mnataka kusukuma agenda gani?
Bro, kuna wasiwasi. Check, atarudi Wednesday. Si mimi nakwambia.
Eh.
Ah, Tuesday wewe unataka izidi.
From Wednesday ndio atakuwa na time. Atarudi Tuesday usiku.
Tuesday tunamkujia. Sasa tunamkujia Tuesday. Relax.
Lakini Eddie tulia.
It is well. It is well, brother.
Niko na boys wangu hata niachie.
Hajachukua kia gari.
She has gone but not gone.
Gari ameachiwa lakini ako na wasiwasi.
Oh.
Unafikiria ni gari yako na haja nayo?
Oh.
Ama ni pesa unataka? Murage ameenda nayo.
Anaenda na madola.
Andrew, unasikiaje?
Sasa unasikia, ngoja, unasikia aje wewe? Juu unashinda ukituuliza tunasikia aje? Unasikia aje ukirekodiwa na
Mimi nasikia vizuri, baby ameenda, sasa tumebaki kama wanaume.
To focus.
Tuko hapa kama maboy.
What do you have to say about mtu wa kuturekod?
Sina nani lazimiki ana record. So guys, tuko hapa kwa airport. Ukiangalia wale watu wote wanataka kuhepa Kenya, but nini, among them ni baby.
Eh. Ama ndio maana walikuwa wanataka kuuza hii airport ndio mwache kuwepa.
Ndio watu wasiendange Adani. Nakwambia Wilson ingekuwa busy.
Eh?
Adani angefunga.
Wilson ingekuwa busy. Yeah?
Lakini sasa hii Adani tungekuwa tu kumejaa Wahindi.
Yeah.
Kumejaa Wahindi hapa.
Let me tell you, let me tell you, let me tell you where are you going?
What are you doing? Are you going to India?
Are you going to buy spices?
Where are you going? If you're not going to India, then return.
Go back to Kayole.
Return, go back to Kayole.
Go back to Kayole. Anyway, nakuaje?
Na kuongea vibaya.
Lakini Waindire wanakoga wanataka kuingia kwa kila biashara.
Lakini wako na bidii.
Tumbili niliona
Unajua Wahindi peke yake ndio wangekuwa wanatuuzia. Hakuna mtu anaweza kuuzia switi bob. Wahindi peke yake ndio walikuwa wanatuuzia. Venye zilikuja za China, switi sasa ni kobole, enda kwa matatu uone.
Wewe unasema toothpick bro. Toothpick imepanda bei.
Enda tu. Sisi 20 bob.
Ai wewe. Sasa hivi unawekewa toothpick kwa bei ya food. Wewe unabuy toothpick indirect.
Mulipandishiwa? Mulipandishiwa?
Walipandisha.
Oh. Pia mimi tumia floss.
We toa akili hapo mali umeenda. Rudi, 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 rudi.
I am back.
Rudi, rudi, rudi.
So guys, tuko hapa na manager.
Hatuongelee hizo toothpick. No, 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 focus.
Kuna manager hapa wa Dem Wa Facebook na wewe uko nani wa Dem Wa Facebook? Si kuona tu.
Mimi ni best yake. Mimi ni best yake.
Jack Kadere.
Huyu ni MC deadly Kenya.
Namjua huyu ni boy wangu. Wewe pia una exaggerate.
Ni ukweli.
Hata mwenyewe imemuuma juu yeye ako na favorite wake.
Si ni ukweli? Ushaisikia ya KMC huyu jamaa? Si hadi ile siku ya birthday siku ya ulifurahia?
Bro, unajua najuana na Eddie miaka ngapi? Nilifurahia lakini Eddie unajua nimejua naye miaka ngapi?
Ulisikia? Si miaka moja unaweza juana na mtu lakini wewe unamjua ile sekta nyingine.
Mimi nilianza kumjua kama fan wangu, then vile alianza kushowcase.
Ehe.
Vile alianza kushowcase talent ni
Napenda akili ya huyu jamaa. Huyu jamaa anafikiria ni kama
Ehe. By then nilikuwa ngafana watu mbili.
ulikuwa hapa.
bado yeye ni fan, ndio sasa akaanza ku talent.
Hadi nishai kujanga show yake fulani anipe platform. Hakuwa serious, hiyo show hata iko
Unajua watu wanadhani una joke.
Hiyo siku ya kwanza kupata, siku ya kwanza, siku ya kwanza kupata,
happen. Ni true story. Alikuwa anafanya show fulani huko Nairobi University.
Ilikuwa inaitwa The Campus Comedy Show.
siku ya kwanza
The Campus Comedy Show.
simusikie yangu.
Ndio hiyo. Wacha tusikize Chesang.
Ehe.
Siku ya kwanza kusikiza kujua Tumbili nilikuwa naona ni msee bigi, yani ni msanii huwezi, nilikuwa nadhani,
Ulikuwa unadhani? Ulikuwa unadhani
Huyu alikuwa anajua.
ni msanii mbigi?
nilikuwa najua ni jamaa wacha tukutane na yeye, kumbe tunakula madodo the same place na yeye.
Si ni venye yeye ni mhumble.
Bro, lakini ni kwa mahumble
Ni mambo.
Lakini huyu jamaa, acha nikuchekeshe sasa.
sana.
Huyu jamaa
Lakini ushaona msanii anakula.
Na utuchekeshe vile umesema.
Unajua ni humble kwa nini?
nitawachekesha.
Ukiona msanii anakula madodo na watu wa kawaida kama sisi na anaendesha gari na hana moja, bibi anakuja na ingine akiwa amemfuata nyuma.
Huyu ni mhumble. Bibi hapa zindi alikuwa anatuimbia hapa akisema huu mwaka atanunua gari.
Basi nafaa nianze kuonyesha mimi niko na pesa.
Si sasa bibi anunue yake, unajua anatumia ya bwana.
So huyu jamaa
Wewe uliona ya nani penye waliachana? Hawa tena anajipanga.
nani? Kwani mnapanga kuachana majamaa?
Amina bro, mimi naye
Huenda
Unajua uzuri wako hapa
siwezi chukua kitu yote ati nimepea mtu kwa roho safi.
ni juu hujampea
No, cause nilishampea and I forgot.
ni hujampea, umempea.
Bro, nimempea vitu mob sana.
kama anza na mimba, anza na mimba kitu
Mimba umempea. Kama mimba
We hata ule mwenye
tunaona.
hujampea.
Anza na mimba kitu tunaona.
Mimba umempea.
nilipea mtoto uliona nikichukua watoto.
Ngoja, hii story hata imeingiana. Sasa huyu jamaa nilimjua 2018 eh?
Jackie, usipewe kitu kama hujapewa mimba.
Nilimjua 2018, wewe sikiza, nilimjua 2018.
Acha ikae. Utanyang'anywa.
Awache huyo aongee mtoke.
Wacha niongee nitoke.
Eh, ongea ikitoka.
Nilimjua 2018.
Eh.
Sasa hiyo siku tukipatana
Ah, hebu sema 2018 mwaka gani? Because most of 2018 nilikuwa US.
after umetoka US.
Ah.
So after ametoka US, by then ni true story.
Unaona hiyo wiki ya kulanda.
Hiyo time ndiyo alikuwa ametoka US, alikuwa na kiburi, amepanga show Nairobi University, alafu anakuja hata alipanga show akiwa US, hata hajui inafanyika aje, akafika.
Bro, show yangu ya kwanza nilitoka US ilikuwa St. Paul's University Limuru.
Ngoja, akafika hapo kwa hiyo venue, akapata hata watu walikuwa wamejaa kupea job hawako, akasema iko sawa. Acha niende nitulie, hata niko na jet lag.
Ah, kuna show nilifanya yenye watu wakukujanga, yenye comedians ulikuwa una perform from audience, unaenda una perform, ukimaliza unarudi kwa audience, ndio at least show ikuwe na audience.
Hata niko na jet lag. Hiyo ilikuwa na watu. Hiyo ilikuwa na watu. Sasa ni watu sijui watu walikuwa wameambiwa wakuletee sound hawako, sijui nini. Sasa kitu baba na huyo jamaa alikuwa ananiringia vile. Na by the way Tumbili kuna watoto ngapi? Juu hiyo time 2018 alikuwa ananiringia ananiambia, "Buda, niko na watoto watatu, bado mamako na mimba."
Hey, huyo jamaa, hiyo ni last year ama last year but one. Juu Eddie sijai kaa chini na wewe tukaongea story ya watoto wangu.
Ah ah, wewe au hiyo ulikuwa unazipiga tu, ulikuwa unaangalia
Birds of the same feather flocks together.
Ah, kuna kitu huyu anasema birds of the same.
tu watu. Ah ah.
Ah, utulia. Eh?
Hiyo ni deep. Hiyo hujafika hawezi fika.
Eh, ni deep sana.
Ah ah.
Ni deep.
Wewe jua aje?
Ah, lakini bro, mimi nakwambia kitu moja.
Eh.
Ukipata mtoi avoid kuwa deadbeat. Unaelewa?
Eh, father.
Usiwahi kuwa deadbeat bro. Na get? Cause hata huku nyimwa, mbona unyime watoi? Unaelewa?
Niliwaambia akili ya huyu jamaa inakuwa different.
Eh, sasa kama ungenyimwa ungekuwa deadbeat.
Eh. Ehe. Na kama unaona utakuwa deadbeat, zile vitu ni 50 bob.
Na by the way, mbona wazungu wote wana land,
Yeah.
Zile vitu ni 50 bob.
sikiza, wazungu wote wana land, wanashuka tu na kamsichana ka black.
Usi Eminem, usi Eminem.
Si hao ndio wamemleta. Si ndiye amemleta sasa.
Si Eminem.
We, Eminem ako na matanga bwana, wachana na Eminem.
Lakini ushaelewa tu wazungu wote uko na taste ya mademu fulani.
Tuende. Unajua Jackie anaweza potea hapa tukiwa tu hapa.
Wewe unadhani, acha nikwambie, wewe
We, Jackie si taste ya wazungu.
Ah, ah,
unadhani mbona
Ni mimi naomba tu muombe.
ngoja sikia hiyo. Hebu rudia.
Si taste ya wazungu.
Jackie si taste ya wazungu, ni ukweli.
Wazungu kwa na taste fulani tu hapo.
Acha nikwambie, kwani wewe unadhani mbona niko na stress na demu wa Facebook?
Demu wa Facebook anaweza kosa kurudi.
Eh. Unadhani mbona niko na stress na demu wa Facebook?
By the way, unajua hadi yeye anasema hivyo.
Anaweza kosa kurudi.
Lakini wale ni Waarabu.
Hadi anasema anaweza kosa.
Waarabu wako na taste yao fulani tena tofauti.
Si Dubai, Dubai si Saudi.
Ingekuwa naenda Amerika tungekuwa na wasiwasi.
Dubai my friend ni inaitangwaje?
Oh, ni watu wote.
Cosmopolitan.
Oh.
Ni cosmopolitan. Dubai iko na unapata Dubai unapata hadi watu wamevaa longi.
Wewe unatesa baby bana. Naona sasa ameanza kuinua kamera hivi ndio
Unaweza
Umechoka?
akufikie.
Dubai unaweza nyongwa hata na Mnaija.
Unadhani kwa nini Jackie ako na muscle huko kushinda Amerika?
Hmm? Eh, juu ya kamera hivi.
Mbaie ni gimbo.
Mtoto amestunya vizuri.
Huwezi endesha Mercedes na anashika na mkono.
Hiyo gari
Mnunulie gimbo.
BMW.
nilishamwachia hata, nilimwachia.
Gimbo ni 20K peke yake.
Sasa gimbo.
Lakini aka kademu kanakupendanga bro.
Kana kupenda. Uliona ati
Tunapendana.
Eh?
wanakimbizana hadi kwa mti.
Hadi kwa mti ati
Hata sasa hivi bila na record nasikia tu nimzunguke.
zunguka miti za maana bwana, wacha hizi ati mnakimbia ati.
Watu wanapanda miti, anazunguka mti.
Bado wewe unazunguka mti.
Kuna miti tunazunguka hatuwezi record, tunataka tuende viral.
Hapana, tunataka kuona results.
Si tunaonyesha miti mnafaa kuona bro.
Lakini advice yangu mimi, unajua mimi nimeoa, niko na familia.
Tunataka kuona results. Na watu ambao wanajionanga wa wise.
Sikiza.
Watu ambao wanajionanga wa wise.
Tulia, tulia. Tulia, tulia, tulia.
After making the wrong decision.
Tulia, relax, relax.
Ati you know guys, mimi nimeoa na niko na familia.
Sikia advice.
Alafu anasindilia anasema niko na watoto wawili na ni
Sikia advice. Of course, niko na wawili
Unasema
vijana na ni
na ni
Andrew ako one step,
vijana.
vijana.
Andrew ako one step kukuwa bishop.
Sikiza, sikiza. I am almost, by the way, I'm almost, I was to be a pastor.
Eh.
This is my advice to you.
Ulikuwa kwa pasta.
Msichana ukipitisha miezi tuseme 1 year and a half, bana heri hata umpeleke course afanye. Unamwestia time.
One year ya nini?
Mkidate, uja acha kuharakisha bwana.
Hujamuoa. I'm just saying, una date mtu 5 years, unajua hiyo angekuwa amefanya law, angekuwa lawyer,
Jackie mko na miezi ngapi sasa?
Bro,
Jackie mko na miezi ngapi?
angekuwa advocate.
unajua wewe unajua ulioa kitambo.
Usiwestie mtu time, si kitambo.
Wewe ulioa kitambo. Hii generation ya sahi bro.
Sasa wewe ni wa generation gani wewe unataka kujifanya ati hii generation?
Kitu najua ni hatuko generation moja na wewe.
Huyo amekuwa kwa ndoa before. Huyo amekuwa kwa ndoa before hata aende anafaa kwa advice.
Mimi niko generation ilikuja baada ya yako bro. Wewe ni baby boomer, mimi ni millennial.
Baada yangu wapi? Wapi?
Unaona, wewe ni baby boomer.
Bro, baby boomer ndio hata wazee kuliko nini.
Kwani uko na miaka ngapi?
Si nasema wewe ni baby boomer, mimi ni millennial.
Uko na miaka ngapi? Uko na miaka ngapi?
Mimi 20 what?
Wacha kukata, wacha kukata.
20 what? Na kijana wako wa kwanza kwa 14 years.
14 wapi ba? Ona niekelea mtoto wa nani?
By the way, first born wako ako?
Wa Wajackoyah.
First born wako ako old?
Ule mwenye wacha na wenye tunajua. Kuna wenye hatujuangi.
Huyu afichangi watoto wake. Huyu afichangi watoto wake.
Mtoto wangu mkubwa.
Si ufichangi watoto, si unasema ufichangi watoto wako.
Sasa mbona ni wafiche?
Exactly. So first born wako ako old?
Na miaka ngapi?
First born. First born.
Mimi unarudia kwani kuna first born ngapi? Kuna first born square.
First born wangu ule mnajua ako 8 years.
8 years.
8.
So
8 years.
Na sasa pia wangu ni wa 8 years.
ni mkubwa kuliko wako ama 8 years.
8 years, eh.
So si mnafaa muadvisiane.
Maybe wameachana na miezi. But kitu najua ni mtoi wako ni mkubwa kuliko wangu hata kama ako 8
Unaona hadi baby girl amekuja kusaidiwa jamani.
Na huyu msichana ni mrembo.
years.
Sana.
Unakuwa na mtu?
Mimi.
Hey, Eddie. Eddie manzi yako si ni Mkisii?
Wacha wewe, wacha. Wacha.
Eddie ana date. Eddie ana date, ako na mtu. Uoni? Ako na mtu. If you don't get it.
Forget about it.
Forget about it.
Eh, lakini pia lakini unawacheza sana.
Umesema ngoja. Uko na ujinga.
Anacheza.
Umesema saa hii.
Anakaa anasema left right left right.
Ngoja,
Leo nani ako available?
umesema mtu kama mimi tukiambiwa tupige makofi. Hiyo ni nini?
Ah, ni watu wako wana fight.
Guys, I am innocent. Guys,
Gongana.
Unajua bado mtu anajipenda, hiyo kujipenda. Hadi sasa inafika mahali anaanza kujinyima. Unapata mtu ana conversation na yeye mwenyewe. Acha asili leo. No, umezoea sana. Ha?
Lakini ingekuwa mkono inaweza jamu kama uko serious nayo ndo unaidate bro. Inakata hata kuleta food kwa mdomo. Lakini unapata hii ingine uko sawa nayo, so unakula na left.
Ngoja. Lakini hebu sasa tufikirie sasa kama comedian.
hata umejua mko mnafikiria.
Imagine hiyo story sasa. Hii sasa lazima uchangie.
Sasa tuko kwa show.
Sasa tumeingia sasa kwa show. So hii mkono
Na mkumbuke tuko na show tarehe 10 Januari na Eddie atakuwa pale.
inaitwa
Show
Inaitwa Born to Laugh. It will be on my birthday.
bas. Bas.
ya nani?
So
Ni show yangu.
Official MC, nimempea cheo.
Yako.
Ah, umepandishwa cheo.
Si I'm the organizer.
bas.
He's official MC.
Umepandishwa cheo. Ni show iko na segment tatu.
Official MC. Na mimi naweza kuja kama
Kuna audience.
Audience.
Utatufungulia na maombi. Yeye atatufungulia na maombi.
Show ya kwanza itakuwa na macomedians kadhaa.
Aya.
Eddie ndiye ata host.
watu hubiri. Watu wanahubiri.
Alafu kuna show ya pili mimi nitafanya special, alafu show ya tatu ni roast ya Tumbili inafanywa na Dem wa Facebook. Hata manager ajui na alishakula divo. Haya
Anauliza.
Haya, so
tuendelee. Auliza kwanza alafu tuende.
Kwa hizi komedi zenyu mtu anaweza hubiri?
hapana.
Unaweza hubiri show ikishaisha.
Comedy.
Ikianza ama ikiisha.
Show ikishaisha wakati wanatoa sound nini nini, wewe unaweza chapa.
Lakini si mahubiri ni tukianza show utaomba.
Lakini hata comedy yenyewe ni kuhubiri. Unajua tunahubiri ujinga. Unaelewa?
Naweza hubiri?
We spread the gospel of
Unataka kupreach?
Nikuwe pastor bishop hiyo
Lakini unakaa pastor.
Bana, unajua comedy inakuanga na mood yake.
Asi nakuja na hiyo wakati watu wamekaa hivi wameboeka na wabo zaidi, alafu sasa wakikuja
Wewe show yetu kwani hiyo show kuna
Wewe basi
mnararua.
mahali tabo?
ndo nashinda wewe unaenda comedy shows gani?
Hiyo show kwani kuna mahali tabo?
Nasema sikiza, hujaelewa.
Wewe unaenda show comedy shows gani?
Nasema nakuja na wabo zaidi before ianze.
Oh, wewe uko na talent ya kubo.
Wamefika before kubo.
Wacha kwenda show za nani wewe?
Unaona ya kubo? Unaona ikianza?
Wacha kwenda show za nani?
Unaona ikianza. Mjaget ikianza. Show si watu wamekuwa si imeendelea before ianze nakuja na wape hiyo mood ya kuwabo.
Oh, before show ianze.
Alafu sasa
Sasa wewe
Oh, ndo sisi sasa comedians
ukiingia
huyu jamaa
tukuje tupandishe.
mnawafufua.
anataka kupreach.
Ni trick buda.
Alafu wewe ukuje na ile script yako fulani unapiga hapo watu wanakushangaa.
Watu wanakuangalia na mwenye anacheka ni meme kali ameona kwa simu.
Unaona biashara yenye Mkikuyu yuko haina do. Sababu itaka vizuri lazima ni ndio nyinyi mkae wenyewe ni wa deadly. So mimi nianze,
Lakini sisi ni wa deadly, sisi hatukaangi. Sisi hatukaangi, sisi ni wa deadly.
Hatuhitaji hata kukaa.
sio siku tutajua tu, si relax.
Wewe ngoja tupige hii joke ndio aone vile sisi ni wa deadly.
Wewe tunaweza organize tukidnap
Hebu piga
Turudi kwa ile joke yetu, ya kujipenda.
Rosi maybe tuone. Haya, turudi hapo kwa kujipenda sasa.
Ile joke yetu ya kujipenda. Umesema kama mkono ungekuwa iko jealous vile mademu kuanga. Unajua kuna vitu ungekuwa unafanya ovyo ovyo. Ati unatembea hivi unapatana na huyu unamsalimia ati hebu nigoje.
Hiyo ni kuflat.
Mkono inajam.
Ina flat, hiyo ina flat na mtu.
Unaenda hivi sasa unataka kuitumia, inakwambia usinishike, rudi kwa malaya wako.
Mkono ili flat.
Ati huko hapo tu unapea tu watu ma high five. Hiyo unajua ni kama kutuma nini view once. Hiyo unaendaje ukifanyia watu hivi alafu urudi kutumia hiyo nini pale. So watu waache kujipenda.
Anyway, tukutane hapo. Wacha Dem wa Facebook atoke tarehe 10 Januari ndio show ya kwanza yenye Wakenya wote wanafungua na mwaka.
Tarehe 10 Januari.
Itakuwa pale Kenya National Theatre, atakuwa hapo na manager kubwa.
Ukumbi mdogo ama kubwa?
Hey, ukumbi mdogo tuliachia, wewe unajua kwenye tumetoka. Bro.
Ukumbi mdogo uliacheza.
Unajua kuna time niliwahi jichocha na Ufungamano House.
Na ndio
Ilikuwa na watu wa 7. Niliwahi jichocha sasa, unajua ile nilikuwa very famous. Yoeni. Sasa najua hapa hivi kila kona naingia watu wananishangilia. Nikienda lecture halls watu wananishangilia, nikaeka show Ufungamano House. Ilikuwa inabeba watu wa 800.
Capacity 800.
Bro, watu wa 7 ndo waliingia the show. No.
Mmoja amekaa pale na unajua ushai realize watu wakikuja kidogo kwa show wanakuwa na kiburi.
Walikuwa scattered.
Hadi ukiwaambia kujeni mbele hawataki.
Unaenda kumwambia kujeni tukae hapa mbele, unakwambia tuko sawa hapa.
Ni kama kwa exam room. Exam room iko crowded, lakini huwezi cheat cause unaonanga wewe ndio unaonwa that time niko na invigilator mmoja. Unaenda kutu unamuona nikae tu ndo hata muorganize wa show 10 mcheat at the same time, unaonanga nyi wote ni kama mnaonwa.
Mnaonekana.
Ni show gani ushaienda ukapanda mlima?
Bro, si tumepanda mlima sana.
Yako ile unakumbukanga main. Hii ukaona hii naye hapana.
Hiyo ya watu nane number one, hiyo ya watu nane, hiyo ya watu nane
Ni ya club. Hiyo tuliua ya
Ah,
sana sana.
watu wanane tuliua.
ya klabu ni noma.
Juu ilikuwa mabeshte zako.
Huwezi chekesha walevi.
Ah ah, bro, mi naweza.
Unaenda.
Ule wewe unajua history yetu ya club. Like mimi by the club ndo napiga show fiti sana. But ile sasa nikianza, kuna show fulani tulifanya na I think na Obina, ya Obina ilikuwa inaitwa Laughing Matter. Bro, wale wasee walikuwa wanarushaga chupa.
Ukiwa kwa stage.
Na najiulizanga hii mark ni ya nini?
Man, ya Jemi, ya Jemi.
Kumbe ni ya usanii.
Uko hivi na mic. Unacheki?
Mlevi anakwambia toka.
Eh? Nini kwani tunataka ngoma.
We DJ.
Nijua mkuwa na Andrew. Andrew anakuja anawabo zaidi na tupiwa hizo chupa zinaisha alafu nyinyi mnakaa.
Ai wewe, unafaa uende tu hata utembee hata upite tu kwa club. Ni kunguru.
Mlevi. Mlevi anasema we kwani unalipwa how much?
Kwani unataka nini?
Shuka. Tunakuchangia.
DJ weka muziki.
Tunajua unatafuta rent lakini hapana, sio leo.
Kuna msudi niliwahi piga show kama 10 minutes hivi. Ngoma imenyamaza. Anakuja akanipea 4K akaniambia uende ukae. Leo siku Fred Omondi alikuwa ananipea punch.
Ukaenda ukakaa.
Uone wacha kukaa. Mimi nilienda home. Unakaa je ushalipo mpaka yako ya next month.
Na ulikuwa na 500.
Wewe unacheza. Anyway guys, tukutane hapo, wacha baby aende enjoy mambo yake. We wish her all the best. Enjoy ya collect content fit ya tu update. Na wale wanaume wasimsumbue, nimesikia wakimng'ang'ania already.
Wagani?
Mbote na nani?
Nasi.
Muta hat nani? Muta hat Eddie hapa. Na Swings wameanza kumng'ang'ania. Unajua
Mwachunge.
Bro, si mimi ndio huyo mtu wangu ana record hii video.
wameenda wanaume watatu na dem moja. Yeah?
Oh, si Jackie, kuna mwingine alichange.
Kuna mwingine alitake over.
Jackie ni huyu. Kuja uonekane.
Jackie ni wanamjua si
Come. Kuja, hebu mwite ndo
Tuko
mkitaka kuona
unamuita.
mpaka na Turudi.
Unajua mimi naweza sema kama understand vibaya.
mnaitananga aje?
Hebu mwite ndo unamuitanga.
Mnaitananga aje? Mnaitananga aje?
Eh?
Tuko hapa na Turudi.
What are you saying?
Tuko na Turudi hapa.
Tuko na Turungi.
Rafiki mkubwa wa baby.
Mimi nawaambia hiyo kozi
Wewe si rafiki ya
Eh.
itawafanyia mambo.
baby wewe.
Eh, mi rafiki yake vibaya sana.
Hata kama watu walikuwa na kunyorosha wajuu rafiki yako na yeye. Si ndio manager hapa.
Hawezi. Ndio manage.
Na yeye rafiki ya baby.
Tulikuwa tunaenda kwa Trudy anatubaia nini?
Pika lunch.
Black currant.
Eh?
Alafu ako na black currant, ako na juice, tumetembea baba.
Lakini bro umetembea.
Wacha no msichana atambe.
We dem ya nani hajakupikia hii Nairobi?
Dem.
Eh.
Aka labda Jackie na ameniita hii wiki.
Eh.
Jackie.
Au utanipata huko.
Lakini huyo
Yeah.
Ah ah.
Jackie wako anakuwaga mkora sana.
Jackie kama atakuwa
Eh.
Huyu ni gaidi.
usiniite.
Eh.
Unaonanga tu mnakimwangalia tu anasmilingi tu anawapima tu hapo.
Hii Kanairo lazima kuwe gaidi. Kanairo lazima kuwe gaidi.
Ah, Nairobi kugongewa ni noma.
Njoo.
So mwache.
Mlete, leta bibi hapa. Hebu sasa tuonyesheni.
Kanairo, Kanairo lazima ukuwe gaidi.
Lakini Trudy, unajua the first time niliona huyu dem sikuwa najua ni nini.
Yes, mama.
Ni mzungu.
Ni mrembo. Sema kitu kutoke.
Eh.
Karibu niseme ni Jackie
Eh.
Sema hii kitu kutoke.
ataringa. Nilikaribu niseme akaringa, nikajua ataringa.
Ah, bro, mi kuna vitu mi uringa nazo, kuna vitu mi uringa nazo. Siwezi ringa ukiniambia kitu obvious.
Ya kwanza.
Kama
Umeona venye alikuwa amekugeukia? Hapo nani eti umecontrol?
Shika hii.
Eh.
Hapa amecontrol. Alikuwa amegeuka, sema hiyo kitu naingia.
Uniambia kitu obvious.
Lansa.
Ikutoke
sema
Ati Lansa.
iniingie sasa. Anyway,
Babe, kata hiyo video kuja hapa pia.
baby
Acha nimsaidie.
Tukae wawili wawili.
Eddie amekutazama ni Andrew, so wacha achague.
Ndio baby wa nani? Karibu niseme baby wangu.
balance.
Hey, nimechoka ya.
Andrews ameanza hapa kutupea marriage advice.
Ay, toka huko, enda chagua huko.
Andrew ameoa.
Na wewe ni wa nani wewe? Hata hujui wewe ni wa nani? Mbona unanikujia wewe ni wa nani?
Nimemwambia test yangu inakaa aje.
Eh?
Amesmile, amesmile.
Hmm?
Hebu smile.
So bibi yako hata kama tumjua anakaa hivi.
Lakini wacha tuachie nani? Wacha tuachie Eddie.
Tumwachie hivi.
Eddie ndio at least akuwe na mtoto mkiu. Hawezi peke yake.
Na hai.
Umesema hiyo ndio reason uliendea Jackie.
Eh?
Hiyo ndio reason uliendea Jackie.
Hiyo combination ni ngori. Wacha tuwape miezi ngapi?
Hurumia watoto hapo ulifikiria. Jackie, sijibu hii swali jamani.
Aki Trudy atajongea, Trudy sema kitu.
Niseme nini?
Trudy anakuwaga muongo sana.
Tuko kwa Tumbili.
Trudy ni muongo.
Unajua Trudy alisema ako na mtu.
Wewe wacha kuchoma hapa una nini?
Hii ni channel ya Tumbili.
Trudy alifanyaga tukashona manguo za harusi, ilikuwa mwaka gani?
Trudy ako na
Mpaka akanibook.
mwaka.
Tuda kona mzungu.
Mi wacha ni
Alinipea mpaka 5K deposit ya kuMC harusi yake.
Sasa ako na mzungu.
Kona mzungu.
Sasa ako na mzungu.
Bado kuna harusi.
Umesema Trudy ni test ya wazungu.
Lakini harusi iko. Harusi bado iko.
Sasa alikuwa anasema test ya mzungu.
Trudy ndio test ya wazungu.
So tushone nini kitenge?
Vitenge za nini?
Mshoneni nyinyi wote mshone, si mshone. Wewe si ni MC, wewe nishakupatia deposit.
Na make sure kitenge sikuwe na methali.
Nishakupatia deposit.
Muongee na manager, mimi ndo manager.
5K yako. Ah ah, wewe ni wa ube.
Wa harusi tena, maneja wa harusi.
Wewe ndio unapeana invite.
Ama ndio ni best nini na MC Eddie.
Mimi manager harusi.
Sisi tuko best couple, best couple.
Best man na best whatever.
Wewe unachanganya Andrew wewe.
Ya ukweli kuna bana.
Na bibi Andrew ana watch.
Alafu angalia, alafu unaona height, dimple, alafu kuna nimewambia kuna mwanya naangalianga ukiwa nao umeniua.
Yeah. Utafanya huyu msichana aanze kukuwa na kiburi hii wiki.
Ya kuwa naye, kuwa naye.
Na hata bebi hajaingia kwa ndege.
Shiriki
Ni karembo.
Hey, Andrew, Andrew.
Ni karembo.
Leo uongeleshi.
Ah, mimi naye
Leo utakuwa unaletewa food hivi, si urudi kwa zile dimples.
Malizeni hii interview. Enda
Enda kwa hizo dimples.
Nani hajawajua.
huko kwa huyo wako wa online.
Nilisikia unapenda height.
Enda.
Alafu unajua wanakaribia kufanana na Eric.
Ah, malizia sasa, wacha Andrew aongee itoke.
So ya type.
Acheni Andrew, ongei
Kasoro.
Nionyeshe, nionyeshe,
kutoke.
Yeah?
nionyeshe.
Ati anafanana
Tuonyeshe,
Ongei kutoke.
na crush wako.
tuonyeshe.
Hapo wanakudanganya ati ongea ikutoke. Ongea utokwe.
Ngoja uone wewe.
Wacha tuonyeshe tuambie
Ongea utokwe.
Ngoja kwanza, wacha ni scroll
kama ni
Acha tuone why.
kwa nini? Ni scroll kwanza kwa nini?
Alafu unaona venye wasichana ni wajanja, anataka kumuona ile ukweli.
scroll.
Wacha tuone huyu mnafanana.
Wacha ni scroll, wacha ni scroll kwa nini? Kunaitwa aje? Ngoja nitoke kwa nini?
Kwa hiyo ya bedroom.
Kwa zile za
Ai, watu
From Egonga to Engoja.
we.
unajua naambianga watu
Sasa tunangoja mtu anafanana na Harriet.
Eh. Eh.
Sawa.
Hebu tuonyeshe tu picha yake sasa. Hii ni airport. Watu warai sana.
Mimi rangi nimepaka.
natafuta yenye amefanya makeup.
Ah, wewe wacha tuonyeshe mrembo huyu ana makeup.
Ati yenye amefanya makeup.
Huyu unaona makeup mahali.
Si yenye amefanya makeup.
Kwani mimi niko na makeup?
Nikionyesha real Tumbili atatoroka.
Kwa nini?
Anashtua.
Nani atatoroka?
Kwa nini atoroke?
Anashtua, anashtua.
Do I look like kutoroka?
Acha jaji.
Anashtua.
Unajua natural beauty ndio huwa inaua.
Oh, ndio imekumaliza hapa.
Sasa
Leo kwa nini unatafuta bibi yako Dubai?
Ah, wewe wacha hiyo picha utatuonyesha baadaye.
Wewe kama jamaa
Mtaona off camera. Bye guys.
Hata tena naonyesha kwa nini.
anachukua 4 minutes kutafuta picha ya bibi yake.
Aya, wind up.
Okay.
Na hiyo ni ngoja bibi yake na picha yake lazima itafute hivi.
Eh, ana scroll hivi bro. Na ni simu yake
Ba.
Jackie,
yenye ametumia 5 years.
That means kuna zingine hapo juu.
Eh.
Kuna zingine hapo juu.
Nikuje?
Nikuje?
Acha nikuambie.
Aha.
Saa hii huyu uko kwa picha yake saa hii for one reason.
Jackie anataka kuzoom in.
Juu anakukatia. Please what atakuwa na scroll hivi.
Nani anakatia mwingine?
Nani anakatiwa?
Hawa walishapendana.
Tuone.
Miskatiwa, miskatiwa.
Si wana expect.
Tumemuona.
Miskatiwa.
Ni mrembo tumemuona.
Sasa ngoja ujue yeye ni nani. Ngoja ujue sasa yeye ni nani ndio mjue wakati mnachezea Andrew, unaona? Mjue ni nani.
Ona Jackie hapa.
Ashaona.
Hata na hii hatukati.
Na tukati tuna post hivyo.
That's why you are recording.
Tumeona bibi ya Andrew.
Wacha ni posti nitoke.
Post hivyo, tuposti kutoke.
Naomba tafadhali.
Nimesema wacha uposti kutoke.
Ah we, hatuwezi kata jueni fan wetu.
Ah ah,
Anawatch channel.
Anawatch.
sikiza.
So aone uko proud na yeye.
Ah ah, tafadhali. Kwa hisani ya ndoa yangu.
Wacha watu wajue bibi yako bwana.
Na waomba.
Ndoa yako ushaivunja hapo ukisifu huyu.
Sikiza. Ah, hiyo anaelewa, anaelewa niko wapi.
We, so kwenye apartment unaishi si wanamjua?
Naomba, asikiza. Naomba.
Nao pia ni subscribers.
Au haizi, naomba. Hiyo usionyeshe.
Na wanamuwatch daily, mbona sisi tu prop?
Sasa unajua ni juu ya nini?
Hao mother in law anawatch.
Si umeona kazi anafanya. Umeona?
Sasa hiyo kazi sisi
Bora sio mwizi.
Yake ni
Bora sio mwizi, bora sio mwizi
Sasa ni wa recording.
hata ingekuwa mwizi ndio tungekata.
na uzi mihadarati. Na uzi
Hapana,
Kwa sababu maybe ni suspect.
mihadarati. Hiyo ingine tuna post.
tulikuwa tunapiga kitu tukisema.
Si suspect.
Hiyo ingine tuna post.
Ah, tumekata.
Anajitetea why? Anajitetea why?
Yes.
Suspect asijitetee.
Aya, suspect. Hebu rushia nani Andrew moja.
Ushaona suspect rusha rushaanze na nani?
Eddie nakutegemea. Handbag yangu tums. Mbili.
Where is it?
Aya, Eddie.
Wewe bwana, endea handbag ya bibi. Endea handbag ya bibi.
Ah, haya wewe hebu kuja hapa tu.
Tutanunua ingine.
Endea handbag ya bibi tuone. Ona handbag ndio hiyo.
Tumbili yaki.
Tumbili na handbag. Wewe acha kupita.
Handbag ndio hii.
Beba handbag.
Ndio hii.
Oh, ah, ndio hii.
Beba vizuri.
Guy.
Katishe.
Kwa mkono hivi.
Eka hivi.
Ah, hii inabebwa na swag.
Tumbili hapana bana.
Inabebwa na swag.
Acha nikwambie ukibebanga kitu kaa hii unafanya
You are a man, you are a man. Acha sikia.
Sema tu unataka kubeba.
unacheza chezanga nayo hivi ndio ikae ni kama uko serious.
Iko na vitu delicate ndani.
Unafanya fanyanga tu hivi nayo tu ndio ikae hauko serious.
Utamwaga maharagwe ndani.
Ama atatoboa.
Utamwaga supu. Tulikuwa tunaenda wapi? Unajua hii direction watu hawana magari. Hii side ni watu walipaka.
Na by the way tunafaa kwenda huku.
Watu walipaka hii side.
Mimi nimepaka huku.
By the way, watu wako na pesa wanaparkingi huko.
Yangu iko garage.
Watu wa
Watu wenye tunapaka huku twende.
VIP parking. VVIP.
So kata hiyo kitu, Debbie ako karibu kupanda ndege.